Bwana Kefa Chengula, mambo vipi bwana?
Bwana safi, mishe vipi?
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu baba.
Bwana, mnakwenda kucheza mchezo wenu siku ya kesho, Simba dhidi ya Yanga, kwa maana klabu yako, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao utakwenda kutoa taswira sahihi nani ana kikosi bora na msimu mpya mnaenda kuanzaje, msimu wa 2026 27 katika uwanja wa New Amaan Complex. Bwana, mmejiandaje mashabiki wa Young Africans na wanachama kuelekea mchezo huu dhidi ya mnyama?
Binafsi leo najiandaa special kwa sababu mechi ni kesho. Kwa hiyo ninajiandaa vilivyo hivi nikishatoka saizi hapa kuendelea bandarini Zanzibar. Lakini binafsi nipende kuchukua nafasi hii kukwambia bwana Mnyasa, binafsi tumejipanga kwa sababu jana nimeangalia mechi ya kirafiki juzi nafikiri nimeangalia mechi ya kirafiki ya Yanga dhidi ya Wakongo namna tulivyocheza Juzi dhidi ya Wakongo tumecheza vizuri sana, lakini pamoja na kusema tumepoteza, lakini ukiangalia quality performance ya mchezaji mmoja mmoja, no doubt tumecheza vizuri sana.
Ilikuwa juzi ile.
Ukimwangalia Peter Shalulile, ukimwangalia Kangwanda She Ibrahim Tule, Hussein Nzungwani, Eric Mwijage, ukimwangalia Yoyao, Boka, wachezaji wote wamecheza kwa performance nzuri. Ni matokeo tu tulikosa kwa sababu ya zile exchange, kwa sababu kipindi cha kwanza wamecheza wachezaji hao, kipindi cha pili wachezaji hao. Kwa hiyo ile ilikuwa kiukweli ilikuwa imeondoa ile nini ile momentum, lakini ukiangalia kwa namna tulivyo saizi bwana Mnyasa, kiukweli mimi kwanza napiga saluti kwa Engineer Hersi. Ameleta wachezaji what a player. Ukizungumza what a player, wale ni what a player, yani ni wachezaji Wale ni what a player kabisa kabisa.
What a player.
Kuna mmoja hivi nimeangalia yule Hussein Nzungwani amechukua ya kwanza, wa pili, afu tumwangalie Eric Mwijage, na ndio maana niliwaambia ndugu zangu wana Yanga, kwa wale ambao hawajawahi kumuona Eden Hazard, basi wakamwangalia Eric Mwijage, kwa sababu yule dogo namna composure yake, comfortability yake, namna anavyochukua mpira, namna anavyorani, unaona kabisa kuna mchezaji kiukweli. Kwa msimu huu bwana Mnyasa tunaenda kuiona dabi ya Simba na Yanga, dabi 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 kweli ambayo Simba wako vizuri, Yanga wako vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kesho tunaenda kuiona dabi yenye hadhi, dabi yenye standard. Kwa sababu msimu uliopita tulikuwa tunaona kabisa unaenda kwenye dabi, wengine wananungunika, wengine wanasononeka, wengine wako hivi, lakini kwa safari hii ukiondoa lile jambo la magoli na mangungu ule mtafaruku, japokuwa hatuombei, tunaombea, yani katika vitu ambavyo mimi naviombea bwana Mnyasa, naombea angalau Simba pate hata sare, kwa sababu mimi naamini Simba akifungwa
Sasa mchezo wa kesho hauna sare, lazima bingwa apatikane.
Bingwa ni kweli apatikane. Yaani mimi ninachowaza ni kwamba Simba Yani bora hata sare wakipata, yani bora hata kama ikitokea tumewafunga au wenyewe wametufunga kwenye ya matuta kidogo, inaweza kuleta usalama kwenye klabu ya Simba, kwa sababu kwa hali ilivyo saizi naona kabisa kuna kama kahali fulani hivi hakako sawa sawa.
Kwa unataka sare ya 90? Bwana, unamkumbuka Selemani Mwalimu ni kama na DNA na nyinyi Young Africans kwenye mchezo ambao unapigwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex, amewadhuru kwenye mchezo wa Kombe la Muungano msimu uliopita, amewadhuru kwenye mchezo mmoja wa dabi ambao goli lake kwa mujibu wa kamati ya masaa 72 walitafsiri goli halali, lakini mwamuzi aliwamaliza Simba. Manake tayari amewafunga naweza nikasema mara mbili kama mchezaji kwamba ametikisa nyavu, lakini japokuwa haki kwa Simba haikutendeka kwa goli lake ambalo alifunga, lakini hivi sasa yupo vipi hapo? Hauoni kwamba nafasi ya Selemani Mwalimu uwepo ndani ya klabu ya Simba ukiunganisha wachezaji kama Cresto ambaye ameingia, Elie Mpanzu yupo, Chama Clatous, Libasse Gueye ambaye mnamfahamu amewafunga kule Meja Jenerali, huoni kwamba kuna pressure kubwa kwa klabu ya Young Africans namna gani wanaweza kuizuia Simba?
Juzi nimemsikia Ahmed Ally anasema Selemani Mwalimu yuko njiani anakuja, lakini nina mashaka kama anaweza akaparticipate kwenye huo mchezo, nina mashaka. Lakini mimi nataka nikwambie wale wale waliopo tu, wale wale waliopo, kwa sababu hata kama kipindi yupo Selemani Mwalimu, lakini bado alikuwa haanzi, lakini ni mchezaji mzuri, mchezaji tegemezi kwenye klabu ya Simba, anafanya vizuri. Lakini ninachotaka kusema bwana Mnyasa, kwa safari hii sisi wenyewe Yanga tulikuwa na kale katabia kwa kusema tunamtaka mai wetu, lakini kwa safari hii unaona kabisa ile comfortability, ule kule kujiamini kuzungumza hivyo.
Kwa hiyo ile kali kusema bwana Kefa, sisi kusema tunamtaka mai wetu huwezi kusema tena.
Yani inashuka, ipo lakini inashuka.
Unaweza kusema sasa hivi?
Naisema lakini kwa kinyonge.
Au unaisemea chumbani ndani huko?
Naisema lakini kinyonge. Kwa sababu gani bwana Mnyasa? Mimi kwanza nawasifu upande wa pili kwa kuleta wachezaji, kwa sababu mimi nazungumzaga fact. Fact inabaki kwa fact na fact huwa inapigwa kwa fact. Mimi ninachotaka kusema, ukiangalia hata wewe mwenyewe Mnyasa, najua kabisa ni mwana michezo, huna klabu yote unayoishabikia. Lakini ukiangalia kwa quality ya Simba ya msimu huu wameleta watu. Na kuleta watu sio kwamba eti nazungumza kwa ajili ya kuwasifu tu maneno matupu. Ukiangalia kwa namna alivyoleta, ni mchezaji mmoja tu ambaye kidogo namtilia mashaka, lakini umpe muda. Dumbia.
Na Dumbia.
Lakini ukiangalia wachezaji wengine namna wanavyocheza ile combination yake, ukimwangalia mleta baadhi ya wachezaji wengine ambao wana ule Cresto namna anavyocheza ni mchezaji mzuri, huwezi kumbeza. Na ndio maana anasema kwa msimu huu Simba na Yanga pale Zanzibar patakuwa ni patashika nguo kuchanika, ni kivumbi na jasho. Mimi naamini yani kwa mechi hiyo ya kesho kunarusha shilingi juu, yani yoyote anaweza kashinda. Tofauti na huko nyuma, sisi tulikuwa tunaenda, unajua kabisa tunaenda kucheza na Simba, kwanza ni mifuko mfukoni, unanyonga tai, unaenda kuja kwa unafanyaje kuchukua pointi tatu. Lakini kwa safari hii ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja klabu ya Simba na Yanga, no doubt wote wamesajili vizuri, wote wako vizuri, lakini mimi naamini kwa sababu mimi ni mwana Yanga na naiombea klabu yangu ya Yanga ikashinda huo mchezo, ili tuendelee kufanyaje, tuendelee kuitetea ile slogan yetu ya mwakani tena. Lakini ikitokea wameshinda upande wa pili, no doubt, nishasema msimu huu ikitokea Yanga hatujafikia matarajio yetu, mimi cha kwanza kabisa ni kwenda kuwashambulia wachezaji, kwenda kuwashambulia viongozi. Sina uhalali wa kwenda kuwashambulia viongozi kwa sababu wachezaji walioletwa bana Mnyasa ni quality player. Ukimwangalia Kangwanda, ukimwangalia yule She nani She Tule, mimi yule mchezaji kidogo nilikuwa na mashaka naye,
Lakini wanasema kwenye mchezoni wa siku ya wananchi dhidi ya wale Wakongomani wanasema alizubatu kwenye eneo la box.
Yaani ukiangalia ile makosa ni nafikiri ni Mdathiri, kama sio Mdathiri basi ni ule Minju. Alichezea shilingi kwenye tundu la uani. Wale jamaa wakatumia ile nafasi wakascore. Lakini ukiangalia namna tulivyocheza, mimi Mnyasa niwe mkweli, pasipo kuwakosea heshima wachezaji wangu, wamecheza vizuri sana na wasifu sana. Nisiwatolee heshima. Makosa yalikuwepo ni madogo madogo, nafikiri kocha ameyaona atayafanyia kazi, lakini mimi binafsi nimewaona jinsi walivyocheza. Nafikiri mchezo wa kesho bana Mnyasa, mimi nimezungumza kama ni kesho basi huo mchezo narusha shilingi juu, yoyote anaweza kashinda huo mchezo, japokuwa naiombea klabu yangu ya Yanga iweze kashinde huo mchezo, ili wana Yanga tuendelee kupata furaha, tuendelee kuwa motivatisha wanachama wetu, kuendelea kulipia kadi za wanachama, ili na sisi yawezekana GSM akaja na ile slogan ya Jairuti ya kusema tununue jezi kwa shilingi 50,000, anaweza kaleta chuma. Na mimi nafikiri chuma ambacho ataleta GSM, nafikiri tusimalize maneno kwa sababu dirisha bado halijafungwa. Hata hiyo surprise ambayo wameisema yawezekana hata kwetu tukawa mwisho wa nini tunasema mwisho wa dirisha kubwa likafanyika surprise, lakini mimi naona kabisa kwa sasa ukiangalia current performance ya klabu ya Simba na current performance ya klabu ya Yanga, unaona yes, kila upande wameenea na wameenea kweli.
Mna uhakika kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu Young Africans wameingia kwenye mfumo wa FIFA? Kwa sababu wiki ya jana tulisikia sikia, sio kusikia, FIFA kwenye tovuti yao ilionyesha kwamba klabu Young Africans ni kama imezuiliwa kusajili. Haya mambo yamekamilika? Maana kama alizungumza kusema mambo yanashughulikiwa. Vipi, ameshamalizika?
Ogopa matapeli, ogopa matapeli. Yanga haijafungiwa. Kwa sababu nini ninachotaka kuzungumza bana Mnyasa? Taarifa zote za klabu ya Yanga kufungiwa huwa tunazipata kupitia TFF ama bodi ya ligi, hasa kwa TFF. Kwa hiyo ingekuwa hiyo taarifa, kwa sababu tunasema FIFA sasa, unajua bwana, yawezekana tumefungiwa na FIFA ya Buza au FIFA ya Msimbazi, yote inawezekana. Unajua sasa hizi kuna mambo mengi, kwa sababu sisi tunaamini taarifa zozote za Yanga kufungiwa tunapata kupitia bodi kwa TFF. Kwa hiyo kama Yanga tumefungia, na ndio maana Ali Kamwe juzi amezungumza, amesema yeyote ambaye ana mashaka kwamba Yanga amefungiwa waende pale Karume kwenye majengo ya TFF, taarifa zote atazipata. Kwa hiyo mimi nataka kusema ogopa matapeli, Yanga haijafungiwa, Yanga bado tunaendelea, kwa sababu hawa wachezaji kama imefungiwa, tumefungiwaje? Mbona wakina nani bado tunawasajili? Maana kufungiwa kwake, maana hata hawa wakina nani, wakina Sheikh Zungwani, wakina nani, maana automatically wasingeweza kucheza ile mechi ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuzungumza ni nini? Ni kwamba ogopa matapeli, Yanga haijafungiwa na Yanga bado ipo sana na tupo imara na tutazidi kuwa imara. Na kila mwaka wanasema Yanga imefungiwa, lakini naona Yanga bado inazidi kucheza na Yanga bado inazidi kusajili.
Bana, mkipoteza dhidi ya mnyama, taswira ndani ya klabu ya Young Africans itakuwaje?
Itakuwa nzuri kwangu mimi Kefa Chengula, itakuwa nzuri kwenye engo hii moja, kwa sababu viongozi wetu wametuletea wachezaji. Kwangu mimi kama Kefa Chengula nitaenda kumwataki mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa viongozi hapana, nisiwe mkosefu wa fadhila. Viongozi wetu wametuletea Shalulile, wametuletea kila aina ya mchezaji ambaye nikimwangalia wako vizuri sana, lakini ukisema tuanze kushambuliana, unashambulia nani?
Umeona? Mimi binafsi nitaenda kumshambulia wachezaji mmoja mmoja, nitaenda kuwataka. Lakini kwa viongozi no doubt, viongozi wetu wametuletea wachezaji wazuri, sina mashaka nao. Kwa hiyo doubt yangu itakuwa ni wachezaji endapo tukikosa matokeo, lakini sina mashaka klabu ya Yanga tunaenda kuvuna alama tatu kwenye huo mchezo.
Neno lako la mwisho ambalo natamani kuambia mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo utapigwa hapo kesho.
Kwa mashabiki wa klabu ya Yanga tunaendelea na slogan yetu, mwakani tena. Kwa mashabiki wa klabu ya Simba tunasema hamjachelewa, nendeni mkamlete steka wa kwenda kuipambania klabu ya Simba. Kwa hiyo lakini kwa Dumbia mtasubiri sana, mwakani tena. Kefa Chengula, a boy from Market ya Flanders.